Story kama hizo. Tumkaribishe kwa upande mwingine, ndio story yetu ya leo ambayo tumemkaribisha msanii huu. Karibu.
DJ Trey, l'enfant mystère. Triple menace. Le milliardaire.
Za leo
Zalio safi kwa nguvu ya Mwenyezi Mola.
umenenepa sana, yani sana sana.
Makuta, makuta.
Tupe tu siri ya mafanikio, hata kama umetuambia ni hela.
Okay, kunenepa ni mtu wote mnene, hata na wewe pia uko mnene.
Kweli?
Ni kwa kweli, na wewe pia ni mnene.
Hapana, mimi ni mwembamba. Okay.
Huko siku itafika na wewe pia matamu utanenepa, utapita hapa tutaulizana huko ule mtu mfamiaka ambaye amebebe dozi leo 2024 kwa mwangalia ana mpaka na ile mwili.
Nitanenepa. Anyway, ni kama hivyo umeshamsikia. Je, wewe na wewe una utofauti ambao umeuona leo? Je, unaweza ukasema nini kupitia hili? Kwa sababu hapa alivyo ni tofauti na kipindi kile ambapo tulimuona kwenye ile nyimbo ya Kenz Mille. Anyway, tuangalie wimbo wa Kenz Mille, tuangalie ile masi yake ambayo alikuwa nayo and then hii ambayo yupo nayo sasa hivi. Hii hapa.
Another DJ Ken's Beats.
DJ Trey, l'enfant mystère, le milliardaire sage. Si anaka, si awana, si si ani coronavirus. Mina toka mbele mukashi, mina sema ningie nikunye eko kamoya. Kamoya kanakuya kapiri, kapiri kanakuya katatu, katatu kanafika kaseti. Mina kale sauti yangu ina change. Mina na Samia leo, mina na Samia leo, mina na Samia leo. Mina nza kuwaza nivule mangua, nisha kuvula chemise. Kwa sengle kama munanipa shisaba ndugu yangu, mina kuya mashimo mubulevi, mina nza kuona 1000 francs, ça 10 000, 10 000, ça 1000 francs, 50 francs, ça 5 000, 200 francs, ça 20 000, 100 francs, ça 500, pardon, pardon. Mbulevi mina za kuona kichi samus meza saore bushingishi bukani bamba ni kulala paka pale paka pale mpa ale pardon. Mubulevi minaanza kuona tena facture sapa bya nimero minoriza ini mero ni ya nani? Oh, ni facture ini mero ni ya nani banduku? Oh, ni facture. Ah, pardon, okay. Facture nu ni ngapi basi? 50 000.
Anyway, basi umeshamuona, niambie utofauti wake uliopo kabisa hapo wa hii nyimbo yako. Unaona utofauti uliopo? Namba ya simu iko hapo chini, utatutumia SMS tuambie kabisa kile ambacho umekiona ni tofauti kwake kama vile nilivyokiona mimi. Tuungane kabisa kwenye hizo story ambazo zilizoko. Matumaini yangu nategemea unaendelea vizuri. Tuambie ni kiwango gani cha hela ambacho umekipata mpaka umenenepa kiasi hiko.
Ni amani moyoni ndio ile mimi naweza kasema hivyo ke kama mnaniona mimi nanenepa, niko njo na pedicure comme vile wa Kifaransa wanasema.
Okay. Tunaona kuna utofauti wa sasa hivi na kipindi kile cha wimbo huu ambao umeutoa wa Kenz Miller. Tuambie why kwanza pale. Je, kwanza we ni mlevi? Kwa sababu watu walizungumza sana pale. Nikizani na we mwenyewe ili watu waliongea sana. Watu tunataka kujua yani.
DJ Trey ana mlevi, mie sina mlevi, ni juste role mimi nilibeba ya kufurahisha watu kama mimi nalio. Sina mlevi na hapa naweza kufanya kama mtu analevika.
Okay.
Ule mwenye alichezaka filmu ya Yesu Kristo, yeye ndio Yesu.
Sijui. Hapana.
Haona ni msanii ule anabeba role ya Yesu juu afanye nini?
Hapana. Ndio.
Aonyeshe watu maneno Yesu alienda kufanya zamani. Ndio vile na mimi msanii wa muziki naweza kuimba shida ya mtu mmoja hivi, mapendo kufa kama ni nini kafanya. Sasa
Na tukiangalia kwa upande mwingine kabisa, kwa sababu watu wanazungumza kuwa kutokana na vile ambavyo umekuwa kama vile umekuwa umeshuka kidogo, kwa sababu kuna utofauti wa kipindi kile cha mwanzo ambao umetoa ule wimbo wako na kipindi hiki. Kwa nini kuna muda ambao unakuwa uko kimya katikati hapo?
Mi peke mi nayua pourquoi sitoshe miziki sana. Najua ke na kutokatoka sana sipokuwe pa mjini, me hapa niko na nikatoa kitu mtu wote anaisikiaka. Unjo succès exagéré. Nikatoa kitu succès exagéré njo mi donc kavumu kama stajabu.
Okay.
Ukiangalia ni muda mrefu sana ambapo umetoa ule wimbo wako wa 15,000, iko na 4 deja 50,000 plutôt, iko na 4 deja pa chaîne ya YouTube.
50,000. Okay.
Na ukiangalia, je, kuko ingine nyimbo shaka tosha yenyewe shagaona ke ishaga beba ile fasi ya ile 50,000?
Oui, kuku mwimbo, nyimbo inakalaka je? Nyimbo iko kama watoto wako unazala.
Okay.
Unazala, kuku mwana anaweza kujicomporter kama Yesu, mwingine anajicomporter kama Ibilisi, mwingine anatoka kama shege, anatoka hivi. Mais mwenye mzazi wa ile manyimbo ni nani? Ni inspiration inatoka akijuaki. Il faut mtu kuya direct na Mwenyezi Mola patie inspiration ya sawa juu batu wote basikie vile vitu kanafaa pale. Mais kuku manyimbo, kuku hii mwimbo wangu ni wapi pale pepo nauma, kuku telefone yangu inaanza kuplante, ni una mwimbo wa shetani na mwimbo mwa nitosha hapa ya Kanyama Kasese Bamba, ifo muulize no batu beko Moba, batu beko Kalemi, batu beko na nita wapi. Mais ilikuwa ni mwimbo mmoja ilikuwa ya nini, ya moma moya hivi ilikuwa ya Kanyama Kasese na imbia, mais il faut uulize.
Tatizo inakuja pia wapi? Kwenye mavideo unakuwa hauingii sana, audio zinakuwa nyingi kwenye akaunti yako ya YouTube kuliko mavideo. Pale inakuwaje pale katikati?
Ouais. Kama nikafia kusema sana, nikasema mzuri juu batu wote banyelewe.
Ndio.
Mumi peke, mumi moya, sipendake watu wanifahamu kusura. Ile ni tabia yangu. Sipendake mtu anifahamu sasa unjo hotel.
Sasa unaimba lakini muziki, why tusijue?
Okay, mi napika muziki.
Ndio.
Souci yangu ilikuwa hivi, comme nia yangu ilikuwa nia ye, nipige muziki isikilike kubatu bote, ivume me watu nibakie, hein, héros dans l'ombre, mtu ashinifahamu, anawezi kuniona hivi kamtaya mi njo msanii tel, mi njo nilipiga hii nyimbo, asitiki njo vile. Alors c'est pourquoi kile kitu watu niko nao pembeni, non non, unapiga nyimbo il faut utoshe video, il faut fanye hivi, kadi kasema sake ni franga njo haionekani au kutosha nao video, ile mitadanganya. Tuko na partenaire, watu wa mingi wanatusaidiaka wakufanya hivi wakufanya hivi, aina ile sio shida. Mais kutosha nini mavideo ya mama nyimbo yetu tunangala mkuimba, mi siipendaki sana.
Okay.
Donc comme mi napenda langu ni unavuma mutu ashinijui juu muziki muku mambo ya mingi sana.
Tufanyie kidogo akapela ya wimbo hapana 15,000 hii ingine yenyewe unajua hauyatolea video lakini unajua batu wako naifuata lakini habari ya kuona mwa ile nyimbo.
Shetani we unapenda umukanyange shetani, bitu ngapi bile bitakosa mabare aistaku yako bundumba abustaku yako mabange bamifumo tina miziki sikia.
Unapenda mukanyange shetani, vitu ngapi bile bitakosa mabare aistaku yako bondomba abusaku yako mabange aistaku yako bamifumo abastaku yako.
Sasa huyo shetani tunamkanyagaje na tunajua kama iko na bibi na watoto?
Oh.
Shetani ni nani sasa mfano?
Shetani ni mutu. Ouais. Tangu nitoaka ile nyimbo, j'espère que kuku watu wa shaexplikaka yo sana mu émission.
Ndio tusipikie.
Nafia kupatia batu bote pourquoi nilimbaka mumbo wa shetani. Mumbo wa shetani iko hivi. Sifanyi kavumu ya shetani. Mie niko mtoto wa Mungu na njoo hivi niko hapa. Shetani ni nini? Ile nyimbo tulikuwa naimbaka hata kubutoto, nikawaza hata zamani tukukalebi. Ile nyimbo tulikuwa mfaka je beko naimba ni mwimbo moya ya maokovu. Ni mutu si ndio tulikuwa nageuzaka vile. Alors nikajirappeler. Mimi nafika kusema sema akaboro mimi naweza kufa vile najirappeler na vile ni wanachezaka, nikumbushe kwa batu bengine bazamani barafiki vile tulikuwa batoto bakumbuke niveau kani tunaanza kufanyishaka ile mambo. Nikafana weka kama seriosité bora inapika. Alors shetani ni mutu. Shetani ni mutu. Kama balimwekaka mu Bible ni juste juu ya kumupersonaliser bubaya. Donc ule chef wa bubaya ni nani? Ni shetani. Na ule shetani eko sa programme eko installé mwa mutu.
Okay.
Shetani eko sa programme application ya telefone iko installé mwa mutu ye mwenyewe. Nafia kupatia mfano, najua batu beko natufata, beko na akili sana. Mujiulize tangu wakati ya Noe, si bote tunajuaka ukafaa zambi, mtu akazini akafaa hivi, oh ni shetani ndio ananyangushisha.
Shetani alinipitia.
Si mtu anafaa zambi, anafaa bubaya, anawa ni shetani alinibamba. Haina vile.
Ni nani sasa?
Mutu iko hivi. Kama ni she bote mtu anafaka hivi sasa biote tunalamisha shetani. Kama tunaweza keno shetani ndio mubaya. Mungu anaiwa nachoma Sodome Gomorrhe juu ya ushetani mwa Amor. Naua batu munoe paka batu bote beko na mtaya nani mwa batu mao bibaya ni shetani. Mais pourquoi pas kuua shetani? Donc pour vous dire quoi, Mungu ashawa ma génération mutaya Noe batu bote balienda na mai. Kulibakia tu paka samaki na bale bengine babakia ndio ma génération ingine inakuya. Mais imaginez bakamate bale batu bote banaua. Shikuna bakia bu. Tuweke mimi na wewe hapa. Leo Mungu ache tu batoto kidogo hata bawili. Bebe tu. Amusa kwa zambi. Amusa kwa zambi.
Ni kweli.
Shetani ni bubaya bule bwenye weye na mie ushojua. Fashi yetu fimbo yetu na tukuyaka sheba ime ni vile tu basha kuonyesha sasa hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Dunia iko na malwa yayo Mungu aliumba. Ile dunia kama unaenda à l'encontre na ile malwa ile Mungu aliweka mudunia itaanja kukupinira wewe mwenyewe. Okay, banasema ifo kuna mai ya moto, unaenda kuna mai iko tiède. Meona kamata mai unaichanga. Unafanya nini? Unaacha mai paka ya moto, itakuchoma.
Okay.
Ile inakuwa ni cause, unafaa kitu kimoja banaitaka ile loi ya cause à effet. Unafaa mambo moja hivi unapata na retour yayo.
Hapa katikati tukiachana na hiyo story, kuna mtu alisema kama we ni mtu ambaye ulimsaidia Pison kipindi ambako alianza, sijui kama ndo alianza au ni vipi. Kwanza tungetaka kujua we na Pison mkoje, ukaribu wa we na Pison ulianzia wapi na mkoje hadi sasa hivi?
Okay. Pison c'est mon frère, mimi namulamukia tena kule eko. Pison ni ndugu, tunatoka si bote fasi moya Kalemi na penye anafika hapa Lubumbashi mjini. Nilimsaidiaka sana na mamambo ya promotion kumabwate sengine ma production moya moya mbili.
Okay.
Ilifika ni mtu tulikala naye hata kama tukukwe sana zaidi mais musicalement tulikuwa nasaidiana.
Okay.
Ouais. Donc mimi naye akukwe shida hata mwana akuyakuyaka shida.
And then hapa juzi kati kulikuwa kuko utambulisho wa albamu yake ya Classic ambayo alifanya Levant ya mwezi, ambapo alikuwa na utambulisho wa zile nyimbo zake zile zenye ziko mwa ile albamu, lakini wewe haukuwa hapo.
Okay.
And then pale ukasema kuko basani benye aliinvite. Why unaona wewe haukuinvite? Okay, wewe ilionekana ni mtu wake wa karibu.
Bo, sio hivyo kama nikasema ke sikuende kule. No, kama abakukuinvite utenda je?
Hapana.
Iya sikunite na ndio maana msikukuwepo.
Ina maana hamna tena ule ukaribu kama mliokuwa nao zamani.
Mbo, sio hivyo hata tangu zamani tunaitanaka nije kuku mambo tunafanya kuku kia hivi kia kusaidiana. Wakati no natumika boîte yangu ya yoyo barikuyaka tena DJ de Pro, nakumbuka zamani sana tunasaidiaka na promotion tunafanya tunafaa bia hivi bia mingi mingi. Bo isho pita ni moma aina sake no tuko na bubaya naye atonane, kwani njia ile kuna tembelea aina njia ile kuna tembelea. C'est kwa saa atonane mais ku telefone tunaitanaka.
Tukiangalia mpa ma réseaux sociaux yako, surtout TikTok na mitandao mingine, uko na post kitu kama chaque mercredi uko na perform au uko na jipresenter ku bar moya hivi.
Wawa.
Sasa hatuyaelewa ile bar ni ya kwako au ni kadili kako lipata keni kako naingiza quelque chose.
Bon, ile ni soirée iko ni ewa nzuri ile mimi nafanyaka chaque mercredi pa César Boss. Ile soirée ni moment mo nifaka ya batu twanje kutana na bafane yangu, bafana yangu. Njole nifanya sa okay, comme ça pako batu bengine batakutafuta DJ très bien kumona je. Alors ile nika permettre kwa mtu wote. Ule wote anapendaka muziki yangu, ule wote anapenda anione, fasi ya kunyonia ni pale. Mais siku gani paka mercredi.
Na video hutaki kutoa, watu watakuona imagine.
Mbo ma video mie
Nyimbo ya shetani ile kinini nyingine ile, kuna kinini pale ulitoa, kuna kinyimbo kimoja hivi mwishoni hapa.
Busubuhi lamuka nawa mai ka parfum kumwili kako kashikose katisha ndevu katisha na nyele juu.
Shikubambe we.
Bashikubambe we, bashikubambe we. Nasema bashikubambe we tonton, bashikubambe we tantine, bashikubambe we. Ok. DJ Trey, l'enfant mystère, le milliardaire sage, Kiriaka Kawancha Nikini. Tunarudi. Hey. Hii ni Kanyama Kasese. Bantu bote.
Bakubambe bapeleke kumwisho utasema ni leta geography paka we nzaka paka we sikia na maya upende tonton ni pepo ya kizazi ya kizazi njo pale batakubamba bakukute mumakwapa pori
Twende na 15,000. 15,000 hiyo hapo. Twende na
banakubamba.
ile ndo.
Mina toka mbele mukazi, mina sema ningie nikunye eko kamoya. Kamoya kanakuya kapili, kapili kanakuya katatu, katatu kanafika kaseti. Mina kale sauti yangu inashanje. Minona samina leo, minona samina leo, minona samina leo. Mina nja kuwaza nivule mangoa, nisha kuvula chemise. Kwa baki asengle kama munanipa shaba ndugu yangu mina kuya mashimu mubulevi mina nza kona 1000 francs sadimi faktire nuni ngapi basi 50,000 mubulevi mina nza kumona Papa Jacques Yabula Katwe nunamona sa président Fatshi Béton. Respect mon gouverneur.
Ah, vraiment, merci sana, tunashukuru.
Baba nyumba nafika mwenye kuchoka, bibi yake anaanza kumuuliza question, eske bana kutosha kukaji? No, ni kama maumivu. Che, bana kushirikisha? No. Eske ulikunya kampombe? No. Shusemake bashi? No, ni kama usemaka. Ni wapi pale peko nauma? Hapa. Ni wapi pale peko nauma? Ni wapi pale bitu bikutele.
Hapa. Vikutele.
Hapa nilifia kubianose kitu moja. Kuku nyimbo mimi naimba na Lomanix.
Okay.
Bientôt là ile mwimbo itakuwa disponible.
Video na audio bien ni audio tu kama vile unasema wewe upendi kuonekana ku video.
Titre yayo? Non, batu bashonyonaka deja nishofaaka ile mishikwe napenda kufaka ma video. Mais comme nishofaka deja ma video kama ni combien batu bashonifania.
Okay.
Alors njo problème ishojiweka. Mievo kwa njia tu ku 50 mishinge toshaka audio, c'est pourquoi na ile video ya 50,000 ilikawaka sana. Kwani mimi mwenyewe shiko napendaka. Unajua kujulikana ni shida. Hivi niko hapa mie shene kukosa. Batu bote vile bankala bakaona mtu wote kutelea sema yeye ashene kukosa. Me mtu yuko nakosa. Na njo fimbo yetu.
Okay.
Donc wewe hivi kwa kujulikana kuku mambo tu asema oh niona mtafuta DJ TRESS. Si mara moja bana nikamata. Unajua ile ni shida kwetu. Na mimi nilionaka deja bile vyote mimi kujulikana ni problem. Kwa kama ni kunyumba yenu mtu akakufa watu wote anasema ni huyu anamtoa. Ukakuwa taa hivi kuna mtu tu pembeni anarudia anagonjwa anasema
Sasa John uliamua kuwa msanii.
no ni don iko mumie.
Sasa kama
Alors mi faut ni supporter vile, si ndio mimi nakonesha na supporter vile, mais up sasa tanja kufanya katosha mimbo, mimi natosha na audio, natosha na video.
ile nyimbo utatosha na Lomanix inaitwa je?
Titre yayo ni Tour Yetu.
Mushafa deja audio
Audio tusha kuifanya na nisha kuanja deja ma challenge hayo
na TikTok.
ku TikTok.
Okay.
Dae mbo mnaweza kushikia hata na kapela mwishikie ni bo.
Tushikie kidogo. Tumalize tu na ile.
Fungula kombele balabala nionole beko na muomba kama ni kweli ni Alfa na Omega mujue shaba tunapona. Isasa ni turetu, ni turetu, nasema ni turetu. Mungu anasema isasa ni turetu, ni turetu, nasema ni turetu. Arimu nongo confirme ni turetu.
Aha.
Ah, ni turetu. C'est un peu ça.
Tunaichunga.
Ok.
Tunaichunga.
Na kuku place mwa tuko naimba hivi. Awa nde tournabiso siko yakoga.
Ni vya mingi kweli. Kweli tu ni vya mingi kama ulivyosema. Bwana wewe, tulikuwa na DJ Trey ambaye tulikuwa tupo naye, umemsikiliza kabisa. Alisema yeye ni mtu ambaye hapendeki, alikuwa hapendi kuonekana kwenye video sana. Ndio maana audio ni nyingi Kwenye mtandao wake wa kijamii kuliko video zake zaidi ya 50,000, ambayo ni hiyo ambayo tulijua naye. Mmemsikiliza kabisa, yeye hana tatizo na baadhi ya watu ambao wanaofanya nao kazi. Habari zilikuwa nyingi kemkemu ambazo watu walizozichukua kama hizi. Kwa upande wetu kabisa, mimi sina la ziada, nikuache tu hapa kwa sababu tumeshamalizana naye, story yetu imeishia hapa. Umeshatambua kwa nini alikuwa yupo kwenye kimya fulani, alikuambia kabisa ni kwa nini na kile anachofanya, and then anakuambia chaque mercredi anakuwa yuko na soirée yake, bora nini, ewa bora, ewa nzuri, no, ambapo amezungumza kuwa wanakutana na baadhi ya wasanii na mafanzo wake ambao wanapiga story.
Ewa bora, ewa nzuri.
Neno yako ya mwisho kabla tuyamaliza kabisa, maana mimi nimeshamaliza kwa upande wangu, labda unaweza kuongea nini na mafans wako ambao wanaokufuata mara kwa mara?
Napika aksanti sana kwa invitation yenu na mimi nafika humu. Aksanti sana kubafani yangu bote bale bote bampenda DJ Tress na yo amoko na besoin na mie nishorudia, niko hapo na bitu bya sasa biko nakuya bya mingi sana biko nakuya, mutashikia furaha. Mujabone kwa makonti yangu yote, niko sur Instagram DJ Tress l'enfant mystère, YouTube DJ Tress l'enfant mystère, TikTok DJ Tress, DJ Tress, oui, DJ Tress tuko DJ Tress officiel. Mujabone pour que muyue bitu karibia sasa biko nakuya. Merci sana.
Ile l'enfant nini?
Ule l'enfant mystère.
Ndo nini sasa?
L'enfant mystère, naweza kusema je Swahili mimi nakawa sana naweza.
Tunataka tujue maana tu ya ile pale l'enfant mystère. Sasa tunataka tuielewe kwa nini uliweka pale, usibaki tu na DJ Tress.
Shimene ku mystérieux. Non, niliweka l'enfant mystère parce que mwenye aliniumba ye njo grand mystère na mie
Okay. Mtoto wake.
niku créature yake, niku enfant mystère.
Okay.
Donc mumie muku mystère ya mingi sana. Mumie muku mystère ya mingi ya miziki ya hivi
Tunaona ni ya mziki. Kuko ingine au wenyewe tujui?
ya tele.
Ya je mfano? Maana sisi tunaona ni ya mziki tu.
Ya tele. Woko unaona paka muziki. Mais mumie muku bya mingi sana.
Okay.
Bya mingi.
Au kuko siku utachaka tu muziki.
Mie tayacha je kintu kiko mumie.
Ah, okay. Kwa hiyo utakuwa unaongeza yule ya vile yenyewe uko nayo.
Biko amo donc mumie muku biote muku bya mingi, bya mingi sana. Kama unakuya kusware yangu tanja kucomprendre.
Sawa.
Kumbe na tena anafaka na bya hivi, anafaka na bya hivi, anafaka na bya hivi. Niko na bya mingi tena. Niko mbya cinéaste, niko wa bya hivi.
Okay.
Merci sana kwa banduku wangu bote. Ulote kuna besoin ya kutucontacter juu ya mafeti, munatafuta kutuinviter, numéro yo ya bureau ni 097 299 42 74, 097 299 42 74.
Yeah. Mapublicity.
Pale mtampata DJ Tress, mtongea mambo yote, unashauri, kukuulizo, unatafuta lien juu upate mwimbo yangu, numero yo ile pale.
Merci.
Aksanti sana kwenu, aksanti kwa Heritage na bantu bote minanipenda.
Tunashukuru.
Merci.
And then mimi na wewe tukutane.